Hatimaye agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli la kuwashughulikia wale wote waliohusika katika sakata la uhujumu uchumi kupitia madini ya Tanzanite na almasi limeshika kasi kufuatia baadhi ya watuhumiwa kutiwa mbaroni na Jeshi la Polisi. Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Simon Sirro amewataka wale wote waliotajwa kwenye ripoti mbili za almasi na Tanzanite kujisalimisha wao wenyewe kwenye ofisi za DCI bila kujali hadhi na vyeo vyao.
Nizungumzie habari ya maelekezo ambayo tumepokea kutoka kwa Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Rais kuhusiana na tafiti kutokana na uchunguzi wa Tanzanite pamoja na dhahabu. Kwa jana tumepokea maelekezo na jana ile ile tumeanza kazi. Kuna baadhi ya watuhumiwa kule Arusha, kule Manyara wamekamatwa na mahojiano yanaendelea kufanyika. Lakini niseme tu kwamba wale wote waliotajwa kwenye ule uchunguzi, sisi tayari ofisi ya DCI ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai ameshafungua jarada. Kwa hiyo ni vizuri sana wao wenyewe wakajisalimisha, wakaja moja kwa moja kwa ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai ili waweze kuhojiwa na uchunguzi ufanyike, alafu tuweze kujua wanahusika kwa kiasi gani, wasubiri kukamatwa. Kwa hiyo lengo langu lilikuwa ni kuwatangazia wale wote ambao wanajua kwa njia moja au nyingine wamekuwa implicated kwenye hili swala la madini ya Tanzanite na madini ya almasi, kwamba ni vizuri kwa busara na kwa kujali tu heshima zao, basi ni vizuri wao wenyewe wakaja wakaripoti, alafu sheria ikachukua mkondo wake.
Aidha, IGP Sirro amezungumzia swala la raia wa Afrika Kusini mtetezi wa tembo aliyeuawa kwa kupigwa risasi.
La tatu nitaka kuzungumzia swala kubwa la yule South Africa Bwana Walter kama sikosei. Hili nitazungumzia kwa kifupi sana kwa sababu upelelezi bado unafanyika. Waandishi habari, kama mnavyojua, lilileta kelele sana mpaka nchi za nje. Upelelezi wake umekwenda vizuri sana. Lile gari lilohusika katika lile tukio limekamatwa na laptop ya marehemu imekamatwa na baadhi ya watuhumiwa wamekamatwa. Mahojiano makali yanaendelea kufanyika kuhakikisha mwisho wa siku tunaupata mtandao mzima. Kwa la msingi kinachoonekana pale ni uhalifu wa kawaida. Walifikiria kwamba yule bwana ana fedha, kwa hiyo akafikiri ni njia pekee ya kuweza kupata hiyo fedha. Kwa hiyo shida pale ilikuwa ni kipato, maanake pale watu wamezungumza hili, wamezungumza hili, na ndio maana huwa anasema mambo haya siku zote ni vizuri sana tusifanye vitu kwa kuhisia. Unapofanya vitu kwa kuhisia, unaweza kumuhisia mtu ndivyo sivyo, ukamfanya jamii isimuelewe vizuri.
Hata hivyo, IGP Sirro amesema uhalifu wa kutekwa kwa watoto ni uhalifu wa kawaida na kuwatoa hofu wa Tanzania kwa kuhakikishia usalama wa watoto na familia zao.
Lakini ndugu waandishi wa habari, pia nitaka kuzungumzia ile habari ya watoto ambao wamekuwa wanatekwa kwenye mitandao, imezungumzwa sana. Niseme tu ni kikundi cha watu wachache walikuwa wanafikiria wanaweza kutumia namna hii, njia hii ya kujipatia fedha, lakini tumekwenda vizuri. Jana ameona kamanda wa polisi mkoa Arusha amezungumzia yule kijana amekamatwa, alikuwa anatokea Geita na bahati mbaya sana alifanya mauaji ya wale watoto wadogo wawili, lakini mwingine yule wa Geita aliweza kupatikana, na bahati mbaya zaidi jana alijaribu kutoroka, na bahati mbaya niseme katika utekelezaji na uwajibikaji wa jeshi la polisi namna ya kumkamata, alipigwa risasi miguuni na akawa alipompeleka hospitali akawa amefariki dunia. Lakini nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba kwenye hili Watanzania wajue kwamba bado watoto wao wako salama, wasiwe na mashaka, kwa sababu haya mambo yanajitokeza. Jamii inakuwa na wahalifu wa namna hii, wanajitokeza, unawashughulikia. Wengine wanazaliwa na wana tabia za namna hiyo, wengine wanaiga kutoka kwa wazazi wao, wengine wanaiga kutoka kwa marafiki zao. Kwa hiyo wahalifu kwenye jamii wapo, lakini jeshi lipo, na kubwa zaidi ni kwamba wananchi waendelee kutupa msaada, kutupa taarifa ili tuweze kuwashughulikia. Sisi ni wengi na wao ni wachache. Ninaamini kwa kushirikiana tunaweza kabisa. Lakini kupitia polisi jamii, elimu itaendelea kutolewa kuhakikisha kwamba watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, viongozi wote, raia wema, tukishirikiana tutakuwa na mafanikio makubwa.